Hello, Naibu Rais, party leader wetu wa ANC Musalia Mudavadi. Mi naitwa Jafeth Hayo Mkoya. Mi ni bodaboda chairman town Kakamega, na nitaongea maneno kuhusu bodaboda. Mnavyojua bodaboda ni sekta ambayo imeajiri vijana wengi sana Kenya. Sisi Kakamega tunalia kwa sababu ushuru ya bodaboda iko juu. Wakati pikipiki ziliingia Kenya, ushuru ilikuwa chini, mwananchi aliweza kutoa pesa kwa mfuko anunue pikipiki cash. Lakini ukweli ni kwamba saa hii ninapoongea hivi, mwananchi hawezi toa pesa kwa mfuko anunue pikipiki cash. Na kuna mabwenyenye wamekuja na makampuni tofauti tofauti, wameziita za mikopo. Tunalipa pikipiki mpaka inaisha, hata haujasikia uondo ya hiyo pikipiki imeisha, haujamaliza loan na unang'ang'ana na hiyo loan. So naibu rais, unapochukua uongozi, nitaomba urudishe hiyo nini chini, pikipiki inunue pesa kidogo, tufaulu kutoa pesa kwa mfuko tulipe tukinunua pikipiki. Jambo la pili, nitakuja kwa uhusiano wetu na maaskari. Uhusiano wetu na maaskari uko chini kabisa. Askari haoni mtu wa pikipiki kama mtu, anakuona tu kama mtu mwingine tu hivyo hivyo. So nitaomba ukichukua uongozi, serikali yako iangalie mtu wa bodaboda kama mwananchi wa kawaida. Iwapo kuna jambo limetokea mbaya, wafate utaratibu vile inatakana kwa mtu mwingine. Jambo la tatu, mafuta. Mmesikia hata mtu amesema hapa kuhusu mtu mgonjwa. Boda tumekuwa watu wa kukimbia huku na huku, tuna rescue watu, hata mgonjwa ukiitwa unaenda. Lakini saa hii tuko na shida ya mafuta. Mafuta imepanda na kuna mabwenyenye tena wameweka hizo petrol station na kila mtu na bei yake. Hauwezi hata kununua hiyo mafuta. Ukienda unaangaliwa as if wewe si mwananchi wa kawaida, na wanasema watu wa pikipiki tokeni, watu wa magari wakuja kunywa mafuta. So naibu rais, ukienda huko tafadhali mafuta irudi chini, pikipiki ikuwe ya kawaida venye imekuwa. Saa hii huwezi tembea na pikipiki ukiwa free, tafadhali. Jambo la mwisho, sisi Kakamega tumejipanga. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tumejipanga kutokea juu. Our president ni wewe naibu rais, na tuko na our governor ni Cleophas Malala, seneta wetu ni Boni Khalwale. So sisi tumejipanga na tuko na wewe, tafadhali. Ndio hiyo tu, asanteni kunisikiliza.
Kuja, kuja. Kuja. Jafeth. Kuja, kuja. Kuja.
Bwana Kayo,
Yes.
umesema tupunguze ushuru kwa bodaboda. Yeah? We remove taxes kwa mambo ya bodaboda, ni kweli?
Yes. Ya, ni ukweli.
Alafu hawa watu ambao wanawauzia bodaboda kawaida ni karibu shilingi 100,000, sio? Ama ni
Saa hii imepita, wanatuuzia karibu 150.
150?
Yes, 150 ndio upate pikipiki moja.
Na hiyo saa hiyo umelipa cash ama ni alafu ndio?
Cash ndio 150, na kulipa polepole unalipa mpaka 300,000, hata wengine zinapita.
Just hold on. So ungependa kuwe na mpango ambayo sio wa hawa watu wa binafsi ambayo wanakupatia pikipiki alafu unalipa mpaka 300,000.
Yes. Yes, afadhali mpango.
Tuwe na mpango ya serikali ambaye unaweza kupatiwa mkopo yenye iko riba ya chini ndio uweze kulipa hiyo pikipiki kwa bei nafuu.
Yes. Yes. Yes, nataka hivyo. Hivyo. Yeah, yes.
So recommendation yenu ni kwamba kuwe na hazina ama fund ambayo mnaweza kukopa pesa ya serikali mnunue pikipiki zenu, ili wale ambao wanawaumiza.
Ndio hivyo mkubwa, ndio hivyo president.
Ni kweli mimi ningependa utueleze relationship ya watu wa bodaboda na polisi sio nzuri, ndivyo umesema.
Yes. Yeah.
Uko na mapendekezo gani ili tuweze kutafuta hiyo relationship, iwe ni relationship ambayo askari wanawaheshimu na nyinyi pia mnafanya biashara yenu kwa utaratibu mzuri?
Nafikiria relationship yenye tungependa kama sisi watu ya bodaboda ni kama makosa imetokea either pahali fulani kwa stage fulani, protocol ifuatwe. Either chairman wa hiyo stage atafutwe, aambiwe tunataka huyo mtu, huyo mtu chairman ampeane kwa serikali, alafu aende ajibu mashtaka. Two, jambo la pili, maofisa waambiwe na wakubwa wao, mtu wa pikipiki ni kama mwananchi wa kawaida.